Ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ninakusalimia katika jina kuu lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Ninayo furaha tena kwa wakati huu ambao Mungu ametupa ili tuweze kushare na kushirikiana neno la Mungu ambalo ni neno lenye uzima. Na ujumbe wetu ambao tutakwenda kujifunza kwa nafasi hii, tutajifunza ujumbe unaoitwa vinywa vitatu vinavyotoa baraka duniani. Vinywa vitatu vinavyoweza kutoa baraka duniani. Tunajua kabisa katika dunia hii tunayoishi au katika ulimwengu huu unaoishi, tuna mambo makuu mawili, tuna baraka na tuna laana pia. Lakini sasa tutaangalia baraka inakujaje na vinywa vipi ambavyo vinaweza vikatamka baraka juu ya mtu na akavipata au akaipata ile baraka. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tuombe. Baba, asante, libariki neno hili, bariki msikilizaji, bariki kila mtu atakayepokea ujumbe huu ukapate kumsaidia katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia vinywa vitatu ambavyo vinaweza vikaleta baraka. Tunajua kabisa kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, na kwa sababu ni Mungu wa utaratibu na ameweka huo utaratibu ili sisi wanadamu tuufuate kwa mujibu wa maandiko ambayo tumeyasoma, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 au mlango wa 28 mstari ule wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo ili tuzipate baraka zake Mungu ni lazima tujue kutembea katika kanuni zake, maana Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu ni Mungu wa utaratibu pia. Baraka, Mungu ameahidi kutubarikia wanadamu, ameahidi kutoa baraka juu ya maisha yetu. Kwa nini basi akazungumza kutoa baraka? Kwa sababu katika ulimwengu huu nimekwambia kuna kitu kingine kinachoitwa laana, na laana yenyewe ilitokea katika ile bustani ya Edeni baada ya mwanadamu kuwa wamemkosea Mungu au wamemwasi Mungu. Kwa hiyo tayari shida ikaingia, mwanadamu akahitaji kuzipata baraka zake Bwana. Kwa hiyo ninapozungumza neno baraka au ninapozungumza, tunapojifunza vinywa vitatu ambavyo uwe makini navyo ili vikutamkie baraka. Maana kupitia vinywa vitatu tu chini ya jua Mungu ameruhusu apitishie baraka kupitia katika hivyo vinywa ambavyo Mungu ameweka utaratibu. Na ninapozungumza baraka hasa ninamaanisha ni maneno ambayo anayotamkiwa mtu kutokana na kitendo au matendo aliyoyafanya. Baraka haiji hivi hivi. Baraka haiwezi kuja bila sababisho la baraka. Au mtu kutamkiwa baraka sio rahisi akatamkiwa baraka kwa kawaida tu, hapana. Tunajua kabisa kwamba baraka inatokana na maneno anayotamkiwa mtu au neno analotamkiwa mtu kwa sababu ya kitendo fulani au kwa sababu mtu amefanya matendo fulani, halafu anatamkiwa baraka. Unaona? Na tunapotamka au maneno yanapotamkwa, kuna nguvu nyuma ya maneno ya anayotamkiwa mtu. Kwa hiyo ndio maana inabidi uwe makini sana na hivyo vinywa, ujue jinsi ya kupokea unayotamkiwa, lakini pia ujue jinsi ya kukataa au kufuta yale ambayo yanatamkwa yaliyo kinyume, ambayo huyahitaji. Kwa hiyo kuna nguvu nyuma ya maneno anayotamkiwa mtu au anayoyatamka mtu mwenyewe kwa kinywa chake. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 na ule mstari wa 37. Mathayo sura ile mlango wa 12 na ule mstari wa 37. Neno la Mungu linatuambia katika mlango Mathayo mlango wa 12 na ule mstari wa 37, Biblia inasema kwamba kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa hiyo kwa maneno ya mtu anaweza akahesabiwa haki, lakini pia kwa maneno anayoyatamka anaweza akahukumiwa. Kwa hiyo angalia maneno unayoyatamka, angalia maneno ambayo unayazungumza, basi ujue kwamba yanaweza yakakuletea baraka au yanaweza yakakuletea shida. Lakini tunajifunza vinywa vitatu ambavyo vinaweza vikasababisha au vinavyotoa baraka. Vinywa vitatu vinavyotoa baraka. Kwa sababu kinywa Mungu amekiweka kwa makusudi kamili ili kitamke na kuumba vitu na vitokee. Mungu ameweka kinywa, ndio maana tunaona yeye Mungu katika utendaji wake alikuwa akitamka. Ukisoma habari za uumbaji wake, Biblia imejaa kusema Mungu akasema, kitu kikatokea. Mungu akatamka, kitu kikatokea. Kwa hiyo ameweka kinywa ili kwamba tuweze kutamka, kuumba, kuyaita yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Ameyaweka Mungu ili kwamba tuweze kutamka halafu mambo yatokee. Kumbuka kwamba baraka au laana inatokea kwa kupitia kinywa au matamshi. Baraka au laana inaweza ikatokea kwa mtu kwa kupitia matamshi au maneno ambayo anatamkiwa. Kwa hiyo kuwa makini sana kwa yale ambayo unayatamkiwa, kuwa makini nayo. Kama kitu kinatamkwa ambacho kwako hakileti tija, hakina maana, basi ni vizuri kulipanchi hilo neno na kulikataa. Tunapoangalia sasa vinywa vitatu ambavyo vinaweza vikatamka au vinavyoleta vikatoa baraka kwa mtu. Kwanza tunaona kinywa cha kwanza, kwa sababu baraka inakuja kupitia kinywa kwanza cha Mungu mwenyewe. Kinywa cha Mungu kinaleta baraka, lakini sasa kinywa cha Mungu, Mungu anatumia kinywa cha Mungu kwa kutumia au kwa kupitia watumishi wake. Kwa hiyo kinywa cha Mungu kinatamka baraka, lakini kwa kupitishia watumishi wake. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba kinywa hicho kinakuwa cha kwanza kabisa kutamka au kutoa baraka kwa mtu au kutoa baraka kwa wanadamu. Mungu anamwambia Musa, ndio maana tunaona Mungu akimwagiza Musa awabariki watu. Kwa hiyo Mungu anatumia vinywa vya watumishi. Kinywa cha Mungu leo Mungu anazungumza kupitia manabii, kupitia watumishi wake mbalimbali ambao amewaita, akawapaka mafuta, akawekeza maneno, akaweka maneno yake ndani ya vinywa vyao. Kwa hiyo wanapotamka tayari baraka inaweza ikampata mtu. Ndio maana kuwa makini sana na watumishi wa Mungu, hususan walio juu yako, hususan wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Uwe makini sana na ujitahidi ili waweze kukutamkia baraka. Katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 6, kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 pale, au mlango wa 6, tuangalie pale baraka. Tukumbuka tunajifunza nini? Vinywa vitatu vinavyotoa au vinavyoweza vikasababisha baraka kwa mtu. Katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 6, tuangalie maneno ya Mungu pale, tuone neno la Mungu linazungumza kuanzia ule mstari wa 22 mpaka wa 27. Biblia inasema ya kwamba kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa tunaona Mungu akiagiza, sio kwamba haina maana kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kuwabariki moja kwa moja wale wana wa Israeli. Mungu alikuwa na uwezo na bado Mungu anaweza, lakini Mungu ameweka utaratibu. Mungu ameagiza akamwambia Musa, nena na Haruni na wanawe Haruni alikuwa ni kuhani kama tunavyofahamu. Mungu anamwagiza unene, amwambie anene, kwa sababu nguvu ya utumishi wa Haruni ilikuwa inatoka kwa Musa. Musa anamwambia, Mungu anamwagiza ili kwamba azungumze maneno ya Mungu, ayaweke, amweleze Haruni afanye nini kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona kinywa cha kwanza ambacho kinaweza kikasababisha baraka au kinachotoa baraka duniani ni kinywa cha Mungu kwake. Ndio maana kuwa makini na maneno ya watumishi wa Mungu, kuwa na makini na maneno ya watumishi wa Mungu ambayo wanakutamkia au ambayo wanakuombea. Haleluya. Kwa hiyo anamwambia nena na Haruni na wanawe, umwambie, umwagize kwamba hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Anapewa maneno ya kuzungumza, anaagizwa maneno ya kuzungumza ili ayatamke. Kwa hiyo Mungu anatumia kinywa cha Haruni, Mungu anatumia kinywa cha Musa, Mungu anatumia kinywa cha wanawe ili waweze kutamka juu ya watu. Na Biblia ikasema kwamba kwa kutamka huko ndivyo wanavyoliweka jina la Mungu juu ya wana wa Israeli. Na Mungu akaagiza kwamba maneno hayo endapo yakitamkwa, ndipo sasa Mungu anapoachilia baraka zake. Kwa hiyo tunaona Mungu akibariki watu, tunaona Mungu akipitisha baraka kinywani mwa watumishi ili wawabariki watu. Kwa hiyo mafanikio yanakuja kwa kutamkiwa na manabii. Mafanikio yanakuja kwa kutamkiwa. Ukisoma katika kitabu cha Nyakati ya Pili sura ile ya mlango ule wa 20 na mstari ule wa 20, Biblia inasema kwamba inaagiza pale au inatoa maelekezo kwamba nini kifanyike katika mambo ya Nyakati ya Pili. Kumbuka tunajifunza ujumbe huu, vinywa vitatu ambavyo vinaweza vikatoa baraka au vikatamka baraka na hiyo baraka ikamshika mtu. Maandiko yanasema katika Nyakati ya Pili sura 20 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mna mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo tunaona maagizo ya Mungu, tunaona maagizo ya Biblia, mafanikio yanakuja katika kutamkiwa. Kwa hiyo tafuta Mungu, daima anapitisha baraka. Ndio maana unapotamkiwa neno akubariki. Nafikiri baadaye au ujumbe unaofuata tutakuwa tukiangalia nani anayestahili kumbariki mwenzake. Wakati mwingine watu wamekuwa tukifanya makosa pasipo kujua, au watu wanakuwa wakifanya makosa kwa kutokujua, wanajikuta wamekaa katika nafasi ambazo haziwahusu. Lakini tunaona hapa neno la Mungu likisema muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Kwa hiyo tunapokuwa tunamwamini Mungu basi tunathibitika. Lakini katika mafanikio inakuja kwa sababu ya kuamini manabii, kuamini watumishi wa Mungu walioitwa, kuamini watakatifu wa Bwana ambao Mungu amewaweka ili kwamba waweze kuyashika maagizo ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anabariki kwa kuthibitisha kile kinachotamkwa na watumishi wake. Ndio maana mtumishi akilaani basi laana inatokea. Akilaani laana inafanya nini? Inashika. Kwa nini basi? Kwa sababu ametamka. Tunaona mtumishi mmoja siku moja anafanya baada ya kuwa wamemdhihaki, yeye akashindwa kutambua, yeye akashindwa kuelewa, yeye akawa na ile hasira, akajikuta ametamka. Baada ya kujikuta ametamka, tayari ile laana ilishika. Hebu ngoja tu nikuonyeshe tu kwa kifupi hilo andiko. Nikuonyeshe kwa kifupi hilo andiko linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura mlango ule wa pili mstari wa 23 na ule wa 24. Wafalme wa Pili. Biblia inatuambia katika Wafalme wa Pili mlango ule wa pili na ule mstari wa 23 tutasoma na wa 24. Biblia inasema kwamba akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa mwenye upaa paa, paa Wewe mwenye upaa paa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Kwa tunaona vinywa vya kuhani au vinywa vya watumishi wa Mungu vyapaswa kuhifadhi maarifa kama Biblia inavyotuambia katika Malaki sura ya 2 mstari wa 7, tena yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa sababu yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kama nilivyokuambia, baraka haiwezi kuja hewa. Baraka haiwezi kuja bila kitendo, bila mtu kutenda kitu akabariki, kitakachosababisha atamkiwe baraka. Kwa tunaona sasa hapa mtumishi wa Mungu yeye anatamka kinyume. Alipotamka maneno ya kuwalaani wale vijana, Biblia inatuambia hivi, walitokea dubu kwa sababu wamemdhihaki, wanatembea kama tunavyojua Elisha alikuwa ni mtu mwenye upaa, ametoka kupokea upako kutoka kwa baba yake wa kiroho, kutoka kwa mzazi wake wa kiroho, ametwaliwa sasa, ameenda mtumishi wa Mungu Nabii Eliya amepokea upako sasa, anatoka ameshika ile nafasi, ameshika ile huduma. Anapoondoka wale vijana wanatokea wanaanza kumdhihaki kwa sababu alikuwa na upaa. Wakaanza, paa wewe mwenye upaa paa. Utafikiri upaa unaweza ukampaisha mtu, utafikiri kuishiwa kwa nywele kichwani kunaweza kumsababisha mtu akapaa. Kwa hiyo walipokuwa wakimdhihaki, Biblia inatuambia walikuwa vijana, timu ya vijana. Walipokuwa wakimdhihaki, yeye akawatamkia. Tunaona kwamba pale hakufanya maombi wala hakuamuru wala hakukemea, alitamka, akazungumza, kwa sababu Mungu anatumia kinywa cha watumishi. Alipotamka akawalani wale vijana. Baada ya kuwa amewalani wale vijana, neno la Mungu linatuambia walitoka dubu wa kike kutoka mwituni. Kwa lile neno, yale maneno aliyoyatamka yakawaleta wale dubu kutoka mwituni, yakawaleta kutoka mbali. Yalipowaleta kutoka mbali, wale dubu wakaja, hawakukosea waende kwa vijana wengine. Kumbuka ilikuwa ni mjini, na kwa sababu ilikuwa ni mjini, watu ni wengi wanatembea, hawakuwa wale vijana wenyewe peke yao. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na vijana wengi, kulikuwa na masoko, kulikuwa na magrupu ya watu wengi mbalimbali. Wengine walikuwa wakitembea barabarani, wengine pengine walikuwa stendi, lakini kwa sababu ya ile laana ya yale maneno yakawatoa wale dubu moja kwa moja, yakawafuata wale walengwa. Kwa hiyo tunaona kinywa cha kwanza ambacho kinaweza kikatoa baraka kwa mwanadamu au kwa mtu ni kinywa cha Mungu mwenyewe. Ndio maana ili Mungu sasa atutamkie baraka, tunatakiwa kushika maagizo yake. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Lakini hebu naomba niguse kinywa kingine cha pili, kinywa ambacho kinaweza kikaleta baraka, kinywa ambacho kinaweza kikatamka baraka, kinywa ambacho kinaweza kikasababisha mtu akafanikiwa. Kumbuka, kinywa cha kwanza ni cha Mungu kupitia nani? Kupitia watumishi wake aliyowaweka chini ya jua. Lakini kinywa kingine ambacho kinatamka, kinaumba, kinaleta baraka juu ya mtu au juu ya wanadamu ni kinywa cha wazazi au walezi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna kinywa cha wazazi, na katika wazazi tunao wazazi wa aina mbili. Tunao wazazi wa kimwili ambao wametuzaa, Mungu akawatumia wakatuleta duniani, lakini pia tunao wazazi wa kiroho. Tunao wazazi walezi wa kiroho ambao wanatulea katika maadili ya kimungu. Lakini pia tuna wazazi wengine ambao ni wazazi walezi. Pengine mtu unakuta wamekulea, walikulea katika maisha kabisa ya kawaida ya kimwili, walikusaidia na wenyewe wamepewa mamlaka ya kutamka juu yako na jambo likatendeka. Kwa hiyo tunaona ya kwamba vinywa vya wazazi au vya walezi waliokulea vina nguvu au mamlaka ya kukutamkia baraka na ikatokea. Haleluya. Tunajifunza vinywa vitatu vinavyosababisha au vinavyotoa baraka kwa mtu. Kwa hiyo jitahidi, na tunapojifunza jitahidi kutafuta baraka kutoka kwenye hivi vinywa ili vikutamkie, na baraka ile Mungu ataipitishia kwako itashika. Kuna watu wengine wamekuwa maisha yao wakati mwingine sio mazuri, hawazioni zile baraka kama inavyotakiwa, pengine ni kwa sababu ya vile vinywa vinamtamkia mambo ambayo sio vinamtamkia. Mwingine anaweza kukuta kwamba wazazi wake hawana furaha na Yeye hajafanya kitu cha kuwafurahisha, hajafanya kitu cha kuwabariki mioyo yao ili wambarikie, ili wamtamkie baraka, na Mungu akubali apitie kupitia kile kinywa, halafu aweze kuachilia zile baraka. Kwa hiyo wanajikuta wanaishi kinyume, wanajikuta hawafanikiwi, kumbe ni yale ambayo wanatamkiwa, ni yale ambayo wazazi wao, pengine walezi, pengine wazazi wao wa kiroho au wazazi wa kimwili au wazazi wao walezi ambao waliwalea kwa njia moja ama nyingine, wakawasaidia, hayo mambo hayaendi sawa sawa. Unaona? Kwa hiyo tunaposoma, hebu tusome tu kwa kifupi katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 49. Tuangalie pale, ni kuombe tu ndugu msikilizaji pale ulipo, una Biblia yako, muda haututoshi sana hapa kusoma, tuisome hiyo sura yote, lakini hebu tusome tu mstari wa kwanza na wa pili. Lakini kwa wakati wako unaweza ukasoma vizuri hiyo sura, ukaiangalia, ukaona jinsi baraka zilivyotokea. Katika ule mlango wa 49 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Kwa tunaona mzee Yakobo akiwaita watoto wake. Nimekwambia kinywa kingine ambacho kinatoa baraka ni kinywa cha wazazi. Chunga wazazi wako wanakutamkia nini. Chunga wazazi wako wa kiroho, walezi wako wanakutamkia nini. Chunga, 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 chunga sana. Kwa sababu hivi vinywa nakwambia vikitamka baraka, baraka inashika. Vikitamka laana, laana inashika. Vikitamka, Mungu alipotamka laana juu ya mwanadamu, laana ile ilishika. Ilibidi mpaka Kristo Yesu aje aishughulikie ile laana kwa ajili ya kuiondoa, na penyewe ile laana haiondoki kama mtu hajaamua kumfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bado laana ya Mungu itakuwa iko pale pale kama mtu hajaamua kuchukua hatua. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi vinywa Mungu anavitumia kuleta baraka, anavitumia kuwabariki watu. Kwa hapo tunaona sasa mzee Yakobo akiwaita watoto wake, anawaambia njoni niwaambie mambo yatakayowapata, mambo yatakayokuja kwa baadaye. Hebu njoni msikilizeni enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Tunamjua Yakobo alivyobadilishiwa jina akaitwa Israeli. Tunajua kabisa kwamba Yakobo maana yake ni muongo. Huyu Yakobo alikuwa ni muongo, akabadilishiwa jina akapewa jina la Israeli. Anawaambia watoto wake sasa njoni. Kwa hiyo tunaona hapo kila mtoto alibarikiwa kulingana na matendo yake au tabia zake. Kwa hiyo tabia zako, matendo yako yatakusababishia utamkiwe baraka. Tabia zako ulizo nazo kwa wazazi wako, kwa walezi wako, kwa walio juu yako, yale ambayo utayatenda kwao, utasababisha vinywa vyao vitoe vitu, utasababisha vinywa vyao vitamke jambo, vinene kwako jambo jema au baya. Kwa hiyo tunaona hawa watoto wanabarikiwa kulingana na kila mtoto alibarikiwa kulingana na matendo yake au na tabia zake. Wazazi wanapokutamkia, Mungu anatenda. Wanapokutamkia, wanapozungumza, wanapoongea, tayari Mungu anatenda. Hebu tuangalie ile Mwanzo sura 27 pale pale, kitabu cha Mwanzo sura 27, tunakumbuka tunajifunza vinywa vitatu ambavyo vinaweza vikatamka au vinaweza vikamsababishia mtu akabarikiwa au vikatamka mambo yakatokea. Katika kitabu cha Mwanzo sura 27 pale, hebu tusome ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Maneno haya anayazungumza Isaka. Anamwambia nani? Anamwambia mwanaye mzaliwa wake wa kwanza, Anamwambia mzaliwa wake wa kwanza Esau, anamwambia nenda chukua mata, chukua podo, nenda ukawinde mawindo, unitengenezee chakula kitamu namna ile niipendayo. Kumbuka nimekwambia baraka inatokana na matendo ambayo mtu anayatenda kwa wazazi, anayatenda kwa walezi, anayatenda kwa watumishi, anayatenda kwa Mungu, ya kumsababishia baraka. Ndio maana Biblia ikatuambia katika andiko tuliloanza nalo la Kumbukumbu kwamba itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokuijilia na kukupata. Wengi wanataka baraka lakini hawataki kufata maagizo, hawataki kufata kanuni, hawataki kusikiliza sauti ya Mungu na kutenda kama Mungu jinsi anavyotaka. Sikiliza ndugu msikilizaji, Mungu ameweka utaratibu na baraka za Mungu zipo tele tele, na baraka za Mungu ziko nje nje. Kwa sababu gani? Yesu alishakuja akabeba ile laana pale msalabani, akajitwika kila kitu akamaliza pale. Kwa hiyo baraka za Bwana zenyewe zipo, lakini issue au swala kubwa ni jinsi gani mtu aweze kutamka au kuzipata zile baraka. Wengi wamejikuta wanataka baraka lakini baraka hawazipati, pengine kwa sababu ya maneno ambayo wanatamkiwa na wazazi wao, wanatamkiwa na walezi wao, wanatamkiwa kwa sababu gani? Hawajatenda. Kuna watu wengine wanaweza kukuta kwamba labda alilelewa hata na watu ambao hawakumzaa, lakini anajikuta wamemlea, wamemsomesha, amepata kazi, hana habari nao tena, hawezi kurudisha shukurani tena. Wale watu wanabaki wananungunika, wanabaki mioyo yao inajeruhika, wanabaki mioyo yao inaumia. Kwa njia hiyo wanajikuta wanayoyatamka juu yake sio mazuri, badala yake hata baraka hazioni. Kwa hiyo chunga hivi vinywa ili utafute kutoka baraka, ili utafute baraka kutoka kwenye hivi vinywa. Tunajifunza vinywa vitatu ambavyo vinatoa baraka. Hata kama ni baraka za Mungu tunazitafuta, zitafute kupitia watumishi ili wakutamkie, kwa sababu maneno yanaumba. Unaona, baraka ya wazazi ina nguvu, na baraka za wazazi ni za kuwahiana. Kumbuka wanazaliwa wengi. Ukiangalia hapo Yakobo, ukiangalia Israeli hapo akiwabariki watoto wake, kila mtoto akabarikiwa. Huwa nikisoma na tafakari hizo baraka za hawa watoto. Wengine wanabarikiwa, wanaambiwa utakuwa nyoka barabarani. Sasa mtu amekuwa nyoka barabarani, hiyo nayo ni baraka, ila amepewa kulingana na yale aliyoyatenda. Ruben anabarikiwa kulingana na vituko alivyovifanya, kukipandia kitanda cha baba yake. Tunakuja kumwona Yusufu anakuja anabarikiwa kwa baraka za ajabu. Tunamuona Yuda anakuja anabarikiwa, wengine wanabarikiwa baraka. Kwa hiyo kila mtu akapewa baraka kulingana na utumishi wake. Kwa hiyo baraka ya wazazi, baraka kutoka kwa wazazi, wawe wa kiroho, wawe walezi, wawe wa kimwili, inategemea na matendo yako unayoyatenda. Na wakitamka jambo, mbingu zinakubali, zinatenda. Wakitamka neno juu ya mtu, tayari huyo mtu baraka ile inashika. Vinywa vitatu, kumbuka. Kwa hiyo baraka ya wazazi ina nguvu, lakini pia ni ya kuwahiana na inashika maneno yanayoyatamka. Hivyo akikutamkia mzazi au mlezi jambo lolote linashika, liwe jema au liwe baya. Unajikuta kwamba lile jambo linakamata, linashika. Kuna watu wao wanaona mtu anapotamkiwa mambo anaona tu kama ni kitu cha kawaida. Hapana, tembea dunia nzima. Kinywa cha kwanza cha Mungu kinaleta baraka kupitia watumishi, kinatamka kupitia watumishi. Kinywa cha pili kinachoweza kukuletea baraka ni kinywa cha wazazi au kinywa cha walezi. Chunga sana hivyo vinywa, wanakutamkia nini, wananena nini juu yako, wanatamka mambo gani kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo usije ukapishana na muujiza wako, usije ukapishana na baraka zako. Lakini hebu nimalizie kipengele kimoja pale kwamba kinywa gani ambacho kinachoweza kikakuletea baraka.
Kwa kweli hasa nisichukue kwamba kuna watu wanakuwa na tabia za magomvi na wazazi. Kuna watu wanakuwa na tabia, na hasa mara nyingi wanapenda kuwaonya hata wanawake. Anajikuta labda ameolewa, amekwenda kwenye familia fulani, anamkuta yule baba alizaliwa, ana wazazi, lakini akifika pale anaanzisha vurugu mechi, anaanzisha fujo na mama mkwe, mawifi, sijui kina nani, anaanzisha mashemeji. Yani anakuwa ni mtu ambaye badala ya kwenda kuunganisha ule ukoo, anakwenda kuwa mvurugaji wa ule ukoo. Kwanza yule mtu anategemea kwamba atapata baraka, hawezi kuzipata baraka. Na Mungu naye alivyo wa miujiza, atashika mimba, mtoto atakayemzaa wa kwanza atakuwa wa kiume, ili avune yale mavuno haraka. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ameenda, wanajikuta ile jamii wanamtamkia mambo mabaya. Labda baba mkwe anamtamkia mabaya, mama mkwe anamtamkia mabaya. Kumbuka katika Biblia tunamuona mwanamke mmoja ambaye anaitwa ukisoma kitabu cha Ruthu pale utamkuta anaambatana na mama mkwe wake anaitwa Naomi, anatamkiwa baraka na hatimaye akabarikiwa, akaingizwa kwenye uzao, akaenda akaolewa na Boazi. Boazi akaenda akamzaa Obedi, Obedi akaja akamzaa Yese, Yese akaja kumzaa Daudi. Kupitia ule ukoo cha mgeni kinapotamka, Mungu anatenda jambo. Soma Biblia, fuatilia Biblia. Kwa tunaona Ibrahimu anapokea. Lakini mfano mwingine, kuna mwanamke mmoja anaitwa Mshunemu. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 8. Huyu mwanamke Mshunemu alimpokea Elisha, akampokea mtumishi wa Mungu, akamkirimu. Yule mwanamke alikuwa na cheo, alikuwa na pesa, alikuwa anakaa kwa watu wake mwenyewe, hakuwa na shida yoyote. Lakini alikuwa anajaribu na kukosa mtoto, hakuwa na mtoto. Lakini kwa njia ya kumpokea mgeni Elisha, tayari tunaona anapokea ahadi ya mtoto. Na sio huyo tu, kuna mwanamke mwingine katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ukianzia ule mstari wa 10 na kuendelea, tunamkuta mwanamke mmoja Msarepta. Huyu mwanamke Msarepta anamkaribisha Eliya. Amemkaribisha, amemkirimu, hana kitu. Tena Biblia inasema kwamba Eliya anamuomba maji, wakati anakwenda kuleta maji anamwambia nenda kanifanyie mkate mdogo. Na yule mwanamke akawa mkweli, akasema Bwana, kama Bwana aishivyo, mimi sina unga ila konzi moja. Konzi moja ina maana ni mkono mmoja. Akamwambia anaenda anaokota kuni mbili. Hebu fikiria chakula cha kupika kuni mbili za kuokota. Tena sio za kukata na shoka, sio za kukata na panga, ni za kwenda kuokota. Anaokota kuni mbili aende ajipikie roho yake na mtoto wake, halafu wasubiri kufa. Kwa sababu kulikuwa na njaa, mvua hainyeshi. Elia alikuwa amefunga mvua, mvua hainyeshi tena. Amemwambia mfalme mpaka kwa neno lake ndio mvua itakapokuwa imenyesha. Lakini tunaona Elia anamwambia kanifanyia kwanza mimi, halafu kisha ujifanyie nafsi yako na mtoto wako. Kwa hiyo tunaona ya kwamba nini kinatokea? Matokeo yake tunaona muujiza wa Mungu unaonekana, mkono wa Mungu unakuwa kwenye lile pipa na kwenye yale mafuta. Wanakula kwa muda wa miaka, chakula hakiishi. Familia yake yote wanakula, wanakunywa, na inaonekana yule mwanamke alikuwa na uwezo kwa sababu alikuwa na gorofa kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo katika wageni wanapokutamkia, kinywa cha mgeni kinaruhusiwa au Mungu anakitumia pia kuachilia baraka. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba Mshunemu anapata baraka ya mtoto, anapata baraka ya kujua hata siri, kuna njaa na mambo mengi. Ukisoma hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 utakutana na hizo habari kuanzia mstari wa 8, lakini pia Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 10 utaona huyu mwanamke anapokea miujiza. Kwa hiyo kuna miujiza na baraka tele, baraka zilizositirika zinawekwa wazi kwa mtu ambaye anajifunza kukirimu wageni. Kumbuka kuna ulimwengu wa roho wa nuru, lakini kuna ulimwengu wa giza. Na unaoishi na uko hai. Huu ulimwengu wa roho wa giza uko hai, ulimwengu wa roho wa nuru uko hai, unaishi. Kwa hiyo kila linalotamkwa linatekelezwa kwenye nuru au kwenye giza, na mambo yanampata mtu. Kwa hiyo tumejifunza kwa vinywa vitatu. Angalia, kuna ulimwengu wa roho wa nuru, kuna ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo yanapotamkwa mambo mazuri, yanapotamkwa ulimwengu wa nuru wa ufalme wa Mungu, mambo yanatekelezwa. Yanapotamkwa mambo ambayo hayafai, basi ulimwengu wa giza unafuatilia kufanya nini? Kutendea kazi. Lakini kumbuka, vinywa vitatu ambavyo vinaleta baraka au vinasababisha baraka Kwa mtu awaye yeyote aliyezaliwa na mwanamke anayeishi chini ya jua, basi ujue kabisa ya kwamba kuna vinywa hivyo vitatu: kinywa cha Mungu kupitia manabii, kupitia watumishi, lakini kinywa cha wazazi au walezi au watu waliokusaidia, au kinywa cha mgeni. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Ndugu msikilizaji wangu, yawezekana kuna mambo yamekuwa hayaendi sawa, nenda ukatengeneze. Tengeneza na wazazi waliokulea, usiwasahau. Tengeneza na wazazi wako wa kiroho. Kuna watu wanakuwa wanaanza huduma, kuna watu wanakuwa wanafanya huduma, hawataki kunyenyekea, hawataki kuwa chini, hawataki kisa tu pengine labda wameinuliwa kidogo, au wengine wanadiriki hata kuanza kazi vibaya. Anaanza kazi kinyume na mzazi wake wa kiroho, anabaki anamtamkia mabaya. Ujue kwamba hautasonga, hautaendelea. Kubali kushuka na kunyenyekea, kubali kutamkiwa baraka, kubali utamkiwa mambo mazuri, halafu baadaye utaziona baraka za Bwana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Mungu akusaidie. Tengeneza eneo lako na Mungu wako, tengeneza na wazazi wako, tengeneza na wageni, uhakikishe hivi vinywa vinakutamkia mambo ambayo yanastahili. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Hebu naomba niombe pamoja nawe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme mkuu, ninakushukuru Baba kwa ajili ya ujumbe huu. Chini ya jua hakuna Mungu asiyependa baraka. Wote tunazitaka baraka zako, lakini ni kwa njia gani? Ni kwa sistimu ipi Mungu? Ni kwa utaratibu upi? Ni kwa kanuni ipi? Mwaminifu. Ndio maana wengine wanapozikosa baraka wanakwenda kuzitafuta kwa shetani wakati shetani alishalaniwa. Wanakwenda kuzitafuta kwa waganga wakati waganga walishalaniwa. E Mungu wa uzima, mfalme wa amani, hebu naomba neema yako Kristo utusaidie kila mmoja kuitafuta baraka itokayo kwako. Umsaidie kila mtu ambaye hata mambo yake hayaendi vizuri. Mwingine anabaki kuwaza labda amerogwa, au labda pengine labda kuna uchawi pale katikati. Kumbe wakati mwingine uchawi unakuwa ni wa maneno. Ametamkiwa maneno, wananungunika juu yake, wanalaumu juu yake kwa sababu hajatenda mambo yanayompasa kuyatenda. Mwaminifu, naomba rehema zako, naomba msamaha wako juu ya kila moja, ili Bwana azione baraka zako. Mkumbushe kutengeneza, kutengeneza na wewe Baba wa mbinguni, lakini kutengeneza pia na watumishi wako na walezi wake, kutengeneza pia pahali ambapo pengine alishindwa hata kukirimu wageni, maana wakati mwingine ulimpelekea wageni ili kwamba Bwana afanye kitu, hatimaye baraka iweze kutoka kwa kupitia kinywa cha mgeni. E Mungu wa neema, tusaidie kuyaelewa mambo haya na kuyatambua mambo haya, ili Mungu tuweze kuziona baraka zako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, basi utatupata pale na kwenye mitandao mingine ya kijamii. Mungu akubariki sana.